Hiyo imefanyika kwenye kaburi la kiongozi huyo liliyopo afisi kuu ya CCM Kisiwandui, ambapo viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini walipata fursa ya kumwombea dua.
Ewe Mola wetu mtukufu, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo vyote katika ulimwengu, mja wako Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume ni mja wako miongoni mwa waja wako walio wema. Ya Rabbi, kwa maana hiyo jalia kabri hili miongoni mwa kabri ya waja wako walio wema, na ujalie kabri hili ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
E Bwana, sifa yako ni kurehemu na kusamehe siku zote. Dua yetu kwa unyenyekevu kwa ajili ya roho ya baba yetu Mzee Abeid Amani Karume, yeye uliyemruhusu atoke katika dunia hii yenye tabu. Mungu, tunakusihi na kukuomba kwa unyenyekevu mwingi. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa kukuombea wewe, ili wewe umsaidie yeye Bwana na wote waliokuwa hapa wakishirikiana pamoja katika maisha, ambao wametangulia mbele zako Mungu, nao vile vile uwakumbatie katika mikono yako mitakatifu. Roho zetu tunaziomba kwa ajili ya baba yetu ambaye hapa ndipo alipolala. Mungu, tunaamini wewe utasikia na kumpa amani kule peponi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
पिता स पुत्रः विश्वेर्देवादितिः पञ्चजनादितिर्जातमदितिजनिविद्ब्रह्मः ॐ द्योः शान्तिरन्तरिक्षगो शान्तिः पृथिवीः शान्तिरापः शान्तिरौषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वेर्देवाः शान्तिरेधिः। ॐ यतो यतः शमीहसे ततो नो अभयं करो।
Dua ya kumbukumbu ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ambayo kwa kawaida hufanyika kila ifikapo Aprili 7 ya kila mwaka, imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wakuu wa kitaifa wastaafu akiwemo Dr. Amani Abeid Karume pamoja na baadhi ya mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Dua hiyo kwa mwaka huu imehusisha washiriki wachache, ikiwa ni tofauti na ilivyozoeleka ambapo wananchi na waumini hupata fursa ya kushiriki na kusoma hitma. Hatua hii ikiwa ni juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosambaa duniani kote.